Nimekuja kuambia muondoke. Nimemfuata mwenzako kanikatalia. Niko nikufuate wewe, pengine utanielewa. Waambie wenzako muondoke mara moja.
Kuondoka sasa hivi haiwezekani shemegi, mpaka tukamilishe azma tuliyokujia. Tutondokaje hivi? Mtu tayari huyu hapo tunataka kumkamata.
Unajua ni wakaidi. Nimemfuata mwenzako hivyo hivyo. Mkaidi hatari. Na wewe nakufuata angalau pengine utanielewa, na wewe ndio vile vile.
Haiwezekani shemegi kwa sasa hivi tulipofikia tena.
Maisha yenu yako hatarini, acheni ukaidi, nieleweni basi ninachokwambia. Hebu ondokeni. Ondokeni mara moja, huu msitu mzito.
Shemegi tusamehe kwa hili. Kwa hili nisamehe. Hili nisamehe. Hatuwezi kuondoka mpaka tukamilishe tulilokujia hapa. Tusamehe shemegi. Naomba tusamehe. Hebu nenda.
Sawa.
Buta. Robot! Robot! Amos! Buta. Na lile dude mamdula tayari. Buta. Buta. Sasa inabidi tumchukue tupeleke kwa bosi.
Chukua na mwenzetu.
Buta. Buta. Nisaidie basi.
Ilikwendaje tena?
Ah, ni kazi. Kwa kweli huyu mimi bana nimemkuta anakokotwa na tayari na ule mdudu. Na kama sikutokezea mimi, hadithi ingekuwa nyingine. Nilitokezea nikamshuti kwa risasi. Ile dudu ndo likamwacha na ndo mpaka sasa hivi unaona hali ndo alivyo hivyo.
Sasa na Zero K yuko wapi?
Afande Zero K inasikitisha sana. Nimemkuta katika mazingira magumu sana. Ni vigumu hata kuhadithia. Maana nimemkuta kwa macho yangu. Nimemkuta kazungukwa ni mazombi, madudu, sijui madudu gani wanamla, na tayari alikuwa akishafariki.
Kwa nini kufyatua risasi?
Afande, niliogopa kwa sababu yale yalikuwa ni mengi. Ningepiga risasi basi wangenivamia na mimi, na risasi zote zingemaliza, halafu ungekuja kunivamia mimi wakati yule tayari alikuwa kashafariki.
Basi mimi nafikiria tuachane nayo, tuondokane na huyu. Tuondokeni kabisa.
Mtihani lakini.
Sawa, tuondokane na huyu kwanza, hayo tuachane, tutadiscuss baadaye.
Mtihani. Tunarudi nyumbani.
Ndio, turudi nyumbani.
Tuwe na hadhari jamani.
Sawa.
Anabebwa wengine tuwe tuna ulinzi.
Sawa sawa. Ah, faul bana. Ah, sikiliza. Mutanyanyuka. Ah, vipi sasa sikiliza bana.
Akija
Sio hayo, sio hayo. Sikiliza. Bana sikiliza.
wewe tu jamaa kweli.
Eh? Sasa sikiliza. Yote sio hayo. Mimi nachotaka mimi kwamba siku moja wewe tulikuona kuzua moto kule unafanya mazoezi na mke wako. Mazoezi yale uliokuwa ukifanya kwa binadamu wa kawaida haiwezekani.
Hata siku
Yepi.
Yaani ulipiga msamba ukanyoka sawa sawa. Yaani sawa sawa. Haiwezekani. Ile haiwezekani msamba ndio.
Msamba. Sasa nakwambia kitu kimoja. Yale si ya kichawi, yale ni mazoezi halisi. Sasa kama mnataka muamini, hebu choreni mstari ulionyoka sawa sawa. Halafu ninyooke, nitanuke, halafu na nyewe wawili mkae juu ya mgongo.
Yale alikuwa shele
Ile si alipewa.
Piga mstari.
Piga mstari, piga mstari.
Piga mstari.
Piga mstari. Sawa sawa mstari piga.
Haya.
Nyoka, nyoka tukuone. Piga msamba wako.
Kazi hiyo.
Piga msamba wako tukuone.
Kazi hiyo. Lakini mbona umeko upande? Mimi nikitaka ukae sawa sawa.
Nyo hivyo hivyo.
Nyoka.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hayawezi bwana ya siku.
Ah.
Tulia, tulia, tulia. Wewe umekwenda upande.
Ashaogopa huyo.
Si huu hapa?
Ah.
Au usi sawa sawa. Ndio eh? Sawa sawa.
Haya, haya, mwache Buta, mwache.
Mwache, mwache, mwache. Mwache.
Mwache.
Sitaki.
Mwache.
Mwache, mwache.
Mwache. Bada mshelo hayupo leo.
Eh.
Ah.
Yeah.
Ala, ala.
Nilale. Yeah.
Ili najifanya Van Damme sana hivi.
Kaa juu. Kaa juu.
Utafikiria kama ni mipira tu hivi. Lakini nitaka nimtie adabu huyu, nimmalize hapa hapa.
Buta kaa juu.
Kwanza hapa ni muda mwafaka, hakuna anionaye. Lakini kwanza ngojea. Kafilie mbali. Jinga mmoja wewe.
Vipi, vipi? Eh? Vipi?
Shaumia.
Hebu mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue hapo. Buta, buta miguu hiyo. Halo, robot, vipi?
Eh?
Eh, vipi?
Kuna nini chini huko?
Eh?
Sisi kitu chini, hakuna kitu.
Muhisi chochote?
Hakuna miguu, hakuna miguu. Nazo hizi sehemu ya huku tuko.
Eh?
Ah, sisi kitu.
Mchukue. Chukue haraka. Vipi mzee?
Hali yangu bado afu si kama nusu mtu, kwa sababu kuanzia hapa kiunoni kwenda chini sisi chochote kabisa, hamna kitu kabisa,
Sasa bwana, kwa sababu tulipokwenda kwa daktari kuangalia vipimo, alituambia kwamba katika vipimo ambavyo amefanya, uchunguzi aliofanya, hakuna tatizo lolote. Sasa sisi kinachotushangaza ni kwamba wewe unatuambia kwamba kuanzia hapa kuja chini hakuna kitu, hata ukikamatwa nini.
hakuna kitu. Mimi sihisi, kwani unanifahamu kama sihisi?
Buta, hebu ile shindano iko wapi? Hebu tafuta shindano tuangalie. Leta shindano.
Hasi mpaka nikaitafute. Hii shindano lakini ndogo.
Ah, kuna shindano ndogo.
Hii inatosha.
Tosha, shindano shindano.
Shindano shindano tu.
Hapo.
Sisi kitu, sisi.
Hapo.
Hamna.
Ah? Hapo.
Sisi chochote, sisi kitu.
Unasema kweli?
Mimi sihisi, hakuna kitu huko.
Lakini mimi niliwaambia kwamba haya mambo ya kimazingira haya, mazingaombwe haya. Sasa kwa fikira zangu mie za Mbuta, maana kila siku mie nikiwaambia kitu, wewe umoga, wewe umoga, wewe umoga. Sasa huyu alikuwa si mwoga, kisha hiyo na kazi hiyo. Sasa huyu tumchukue ndio tumrudishe
Wapi?
Unguja.
Sikilizeni. Mimi nadhani hili jambo tumfikisheni Bosman. Tumpigie simu, tumueleze hali halisi ilivyo. Halafu yeye atatoa maamuzi ni tufanye.
Samahani kidogo, samahani. Huyu tukimpeleka Unguja, huyo bosi atanikataa.
Hatuna maana hiyo Buta.
Sikilizeni jamani, msigombane jamani. Mimi naumwa, lakini pia najua hapa pana tatizo kweli, na haya mambo mimi nayaona, sisemi tu. Hii nimefanyishiwa makusudi kuvunjwa nguvu mie, ili tusite na zoezi letu la kumkamata ankali. Sasa nyinyi msirudi nyuma, endeleeni na mapambano, kufa kupona, kumkamata ankali.
Lakini mnazo silaha, tumieni, mfyatueni risasi ankali, mtapomwona popote, mleteni maiti. Tutakwenda pale, mimi tutaondoka hapa, tutaenda Zanzibar, tutaenda kutibiwa. Lakini hapa msiniondoshe kunipeleka Unguja mpaka tuondoke pamoja, tujue tumelifanikisha hili.
Sawa, lakini mimi nahisi hapo bora tuende kwa dokta.
Kwa kesi mlionielezea, kama mgonjwa kaparalyze chini na mmeenda kucheki katika CT scan na CT scan haikuonyesha chochote, kwa sababu mgonjwa kama kaparalyze chini, ina maana kwenye CT scan itaonyesha kuna tatizo katika ubongo, aidha kuna damu imemwagika au kuna mishipa imeziba au labda akapata ajali kwenye uti wa mgongo, ndio sababu zinazopelekea chini kuparalyze. Lakini kwa huyu kama vipimo havikuonyesha, itakuwa kuna tatizo jingine. Ila endeleeni kutumia dawa. Mkiona mgonjwa hakupata improvement ya aina yoyote, basi kwa ushauri wangu msafirisheni nje ya nchi kwa matibabu zaidi, la sivyo mtamkosa mgonjwa.
Sawa daktari, tumekusikia na tumekufahamu sana, lakini tunaomba kitu kimoja utusaidie. Tunaomba ukipata muda japo mchache uje kumwangalia mgonjwa wetu, kwa sababu kwa kweli hali si nzuri.
Kweli kabisa.
Sio mzuri kwa kweli.
Okay, haina shida. Mimi nikitoka kazini mara moja nitaruka kuja kumuona.
Basi sawa, nashukuru sana.
Ewe, bibi nakunywa tu na usingizi mzito bwana. Bwana kiko kule bwana, usiniambie bwana, unaniumiza. Mimi naumwa alafu unaniambia. Usichane vundo.
Anka. Vipi anka?
Mungu afanye nini?
Usiulize nimekuja kufanya nini. Mimi niko katika mapambano kwa ajili yako, kwa sababu nilikuahidi kwamba mimi lazima wewe nikumalize. Na nilikuahidi kwamba lazima uzikwe katika kijiji hichi hichi cha Wingu Mapofu, wilaya ya Micheweni. Usimwamshe bure huyo, unapata shida. Huo kama ni usingizi, usingizi nimempa mimi, huyo nimemlaza, wala hashtuki, wala huna msaada kabisa. Vijana wako wako wapi? So ametoka kwenda kwa daktari. Haya maradhi nimekupa mimi mwenyewe, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kukumaliza, si vinginevyo vyovyote. Wewe unasema mimi mjomba wako unanipeleka Unguja kwenda kunidhalisha. Kwani mimi mjomba wako? Mimi sina shida ya mjomba wewe, na nitahakikisha kwa vile wewe ni mtoto mdogo, basi hapa leo utaishia kaburini.
Sikiliza ankali, mimi wewe huwezi kunitisha, huwezi kunitisha kabisa. Kama utaua wewe niue, niue, lakini nakwambia kwamba mimi wewe unaniuma, lakini wako nyuma yangu hata kukamata wewe ni ankali.
Hakuna kabisa. Hakuna kabisa.
Ankali,
Wewe ndio mbabe wao na mimi nitakumaliza.
timiza azma yako.
Kama ni shahada, shahadia kabisa.
Niue, niue
Kama ni shahada, shahadia kabisa. Nitakumaliza mimi mwenyewe.
Mola wangu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Timiza azma yako ankali. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Timiza ankali. Timiza. Kuwa.